Enda kuuawa! Enda kuuawa!
Kumekuwa kuna hii video ambaye imesambaa kwelikweli katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha mfanyabiashara mmoja kutokea Kiluvya jijini Dar es Salaam akiwa anakamatwa. Sasa video hii imewashtua watu wengi na hii inaonyesha kwamba matukio bado ya utekaji yanaendelea nchini. Sasa baada ya video hii kusambaa katika mitandao ya kijamii, jeshi la polisi limesema linaendelea na uchunguzi wa video ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii inayoonyesha watu wawili wakijaribu kumkamata na kumuingiza kwa nguvu ndani ya gari mfanyabiashara eneo la Kiluvya jijini Dar es Salaam. Katika taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi siku ya leo ya Jumatano Novemba 13 mwaka 2024, imesema kijana aliyekuwa akiingizwa kwa nguvu kwenye gari anayefahamika kwa jina la Deogratius Tarimo. Sasa ripoti ya jeshi la polisi inasema hivi: jeshi la polisi linachunguza picha mjongeo inayosambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha watu ambao wanajaribu kumkamata na kumuingiza kwa nguvu ndani ya gari Deogratius Tarimo ambaye ni mfanyabiashara na ni mkazi wa Kibaha mkoani Pwani. Tukio hili liliripotiwa na yeye mwenyewe katika kituo cha polisi cha Gogoni jijini Dar es Salaam Novemba 11 mwaka 2024. Imesema taarifa hiyo ya jeshi la polisi. Sasa katika video hiyo yenye sekunde 49 iliyoanza kusambaa jana Novemba 12 mwaka 2024 usiku katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha kijana huyo anayetambulika kwa jina la Deogratius Tarimo akiwa analazimishwa kuingia ndani ya gari aina ya Toyota Ramu na vijana wawili. So kama nilivyozungumza, video hii imewashtua watu tofauti tofauti akiwemo Roma Mkatoliki ambaye of course tunafahamu naye alishai kupitia katika sakata hili la utekaji. Sasa Roma kupitia katika mtandao wake wa Instagram kule ameandika hivi: kama kiongozi mkuu hatotoka na kukemea haya mambo, tutaendelea kutekwa moja baada ya mwingine. Mwamba amejitahidi sana kupambana nao. Self defense muhimu. Usitegemee kuna jirani au mpita njia atakayekusaidia. Watu watatazama tu na kula bati, na hapo wakifanikiwa kuondoka na wewe tu jua kuna mambo matatu ambayo atakayekukuta. La kwanza, ufe utukuzike kama mzee Kibao. La pili, upotee usionekane kama Deogratias Soka na Ben Saanane. Na la tatu, urejee lakini ukiwa na kilema na vidonda kama Salvat au Mimi Roma. Mambo haya yanaumiza sana, yanafanya hata mkijenga barabara, shule, hospitali tusione thamani yake. Hakuna kilometa za lami zenye thamani ya kuzidi uhai wa mtu mmoja. Shout out kwa mtu aliyechukua video hii, nigga, you did a great job. Sijui unanielewa. So hiko ni kitu ambacho amekiandika Roma Mkatoliki kupitia katika akaunti yake ya Instagram. Watu mbalimbali wameonyeshwa kuguswa na kuumia kwa video hii ambayo imekuwa ikiendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii. Nikisoma comment baada ya Roma kuposti hii, kuna wasanii, kuna watu mbalimbali maarufu ambao wamekuja kucomment hapa, akiwemo mtu mzima Adam Chomvu ambaye alisema gari la watekaji na size ya watekaji walitumia formula gani? Mwingine alikuja kucomment akaandika da. Mwingine alikuja kuandika kazi ya jeshi la polisi ni kuhakikisha raia na mali zao wapo salama, lakini siku hizi jeshi hilo ndo linalomilikiwa kutokana na matukio ya utekaji. Roma alikuja akajibu hii comment akasema ngoja tuone mzee Mamuliro anachezaje na hii karata. Jamaa kaachiwa na pingu, I guess wamesahau. Uchunguzi uanzie hapo. Yani ukiangalia video hii vizuri unamuona kabisa kwamba mtuhumiwa alikuwa yuko na pingu, na akati maafisa wa polisi wameondoka walisahau ile pingu katika mikono ya yule Deogratius ambaye alikuwa anataka kukamatwa. So ni video ambayo imekuwa shock kwa sababu watu wengi tunaamini kwamba jeshi la polisi liko kwa ajili ya kulinda Mali za raia pamoja na usalama. So tunapoona matukio kama haya inakuwa inawashtua watu wengi sana na watu kukosa imani kupungua kutokana na jeshi la polisi. So ngoja tumsikilize kamanda wa jeshi la polisi, Kamanda Muliro, na yeye pia atakuwa na lipi la kuzungumza kutokana na hii video, lakini pia nataka nikuachie hii video uitazame kwa urefu zaidi. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.
Naenda kuuawa! Naenda kuuawa! Ai! Naenda kuuawa! Saidiani, naenda kuuawa! Sijui.
Kama msasi hapo tutakuua.
Hamna! Saidiani! Saidiani!
Sisi maskari wewe vipi?
Sasa gogoni! Naomba saidiani na gogoni!
Twende gogoni. Twende gogoni.
Eh! Saidiani!
Tutakupata.